Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media. Bana, leo tumejipa muda kutazama miongoni mwa vikosi ambavyo hivi ni vikosi vya wazawa tu. Yes. Sasa hebu tuanzie na wananchi Young Africans. Ikatokea wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa hawapo, kikosi cha Young Africans kitakuwaje? Na je, kitakuwa na uwezo wa kwenda kushindana na vikosi vingine vikubwa kama vya wekundu wa Msimbazi Simba na vikosi vingine vya ligi kuu kwa timu hizi ambazo zinasajili wachezaji wa kimataifa kwa udogo sana, ama timu nyingine zikiwa hazisajili kabisa kama JKT Tanzania. Sawa. Kwa wananchi ikatokea wanaingia na kikosi cha wazawa, basi mfumo pendwa kabisa utakuwa ni 4-3-3, ambapo watamtanguliza golini pale mlinda lango Msheri Abtwalibu, ambapo mlinda lango mwingine Khomeini atabaki pale akisubiri benchi kutokana na mwishoni mwishoni pale hakufanya vizuri sana wakati ligi inaisha. Mabeki wa pembeni tunafahamu upande wa kulia Israel Mwenda alimaliza msimu vizuri kweli kweli, kwa hiyo huyu ataanza mbele ya Kibwana Shomari na kushoto Shabalala akianza, huyu ni ingizo jipya. Katikati ni Job na Ibrahim Bacca, hawa wana pacha nzuri sana kuliko Mwamnyeto ambaye mara nyingi amekuwa akianzia bench. Lakini viungo ambao watazima dimba la Young Africans kuna viungo watatu, ambapo kuna Aziz Andabwile, yupo Casemiro pamoja na Mudathiri Yahya ambaye atakuwa juu yao kama namba 10, alafu wao watamaliza pale Andambwile pamoja na Casemiro ambaye atazima pale juu ya Andambwile, si ndio bana? Yes, Andambwile atashika shilingi 6 kuwalinda Job na Baka, alafu Casemiro atakaa pale namba 8, Mudathiri atamaliza namba 10, alafu namba 9 Clement Mzize, kwa maana ya Clement Mzize atamaliza pale kulia. Atatokea nani? Unajua atatokea ni Offen Chikola, alafu kushoto atatokea Dennis Nkane. Kule benchi unajua tumewaacha nani? Tumemwacha Sure Boy Abubakar ambaye huyu ana uwezo wa kuanza mbele ya Andambwile, mbele ya Casemiro. Uwezo wake mara zote akipata nafasi huwa haangushi. Kwa nini huwa anaanza benchi? Hilo ni swala la mazoezini, na sijui pengine huko mazoezini kuna nini mpaka viungo wengine wanaanza mbele yake. Mchezaji mwingine ambaye yuko benchi ni Kibwana Shomari. Huyu anakaa benchi dhidi ya nani? Unajua, dhidi ya Mwenda. Wachezaji wengine ni kama vile Faridi Musa na kadhalika wa kadhalika, mabeki kama Ninjo ambaye amesajiliwa hivi karibuni na wachezaji wengine walioongezeka kwenye kikosi cha Young Africans ambao pia wanaweza kuingia na kutoka. Tutazame kikosi cha Simba kwa haraka, ambako beki kwa maana mlinda lango ataingia moja kwa moja Yakub Selemani ambaye kwa sasa ndo Tanzania 1, alafu mabeki wa pembeni Shomari Kapombe kulia, kushoto Mligo Anthony ambaye ni ingizo jipya, alafu katikati ni Hamza ataanza pamoja na Wilson Nangu ambaye naye ni ingizo jipya. Kisha sasa baada ya hapo atakaofuatia kiungo kama kawaida Yusuf Kagoma atazima shilingi 6, alafu Semfuko Chazi atakuwepo namba 8. Kisha sasa Awesu Awesu yuko pale. Hivi Awesu alienda wapi jamani? Alianza msimu vizuri kweli kweli. Kashangaza hapo katikati akapotea na akaja akamaliza msimu akiwa ni wa kawaida tofauti na alivyoanza. Alianza vizuri kweli kweli Awesu Awesu. Walioanza vizuri ni pamoja na Mavambo Debora ambaye na yeye alianza vizuri msimu lakini akaumaliza kwa kuondoka Msimbazi. Huenda na Awesu kama angekuwa ni wa kimataifa, huenda tusingekuwa naye pale Msimbazi. Mawinga kulia ni Kibu Dennis, kushoto ni Karabaka Saleh, halafu Seleman Mwalimu atamaliza pale juu kama namba 9. Imekaa vizuri hiyo. Yes, kuna maingizo mengine mapya ambayo wataanzia benchi na wengine watatulia. Duchu Mzamiru, Abel Hussein na wengine watatulia pale bench kwa uzuri sana. Tutazame Azam pia kwa ufupi. Kikosi cha wazawa upande wa Azam, Manuel Aishi, huyu alikuwa Tanzania 1 lakini kutokana na kukosekana sana kwenye timu ya taifa performance yake haijulikani, japo tunafahamu ni top top goalkeeper. Kwa hiyo bado hatuwezi kumuondoa kwenye wale magolikipa wazuri kweli kweli kwa sasa. Kulia ni Lusajo Mwaikenda, kushoto ni Pascal Msindo, mabeki wazuri kabisa hawa Tanzania na wana nafasi kubwa kweli kweli ya kupata urithi pengine wa mabeki wa pembeni, japo kuna ushindani kwa kina Mwenda, kina Kibwana na kadhalika, kina Mligo, si ndio? Yes, katikati ni Abdalla Sebo na Manyama ambao wataanza pale mabeki wa kati, alafu namba 6 atazima nani unajua? Sasa hapo Kuna Sospeter Bajana ambaye hakuwa na msimu mzuri kutokana na majeraha, kwa hiyo huyu lolote linaweza likatokea. Lakini Yahya Zaidi pia mwamba kabisa huyu. Faisal yeye atakaa juu yao kama namba 10 ilivyo kawaida. Sopu upande wa kulia, kushoto Nado, na pale juu atamaliza nani unajua? Atamaliza Sadun. Ukiangalia huu utatu wa mbele ukitoa Sadun, kwa maana ya Nado kushoto, Sopu kulia, Faisal chini yao, unaiona timu ya taifa ambayo imecheza chani na michezo ya kirafiki ya hivi karibuni, na huenda tukaiona hii combination ikiendelea kuwepo pale, kwa maana ya Nado, Faisal na Sopu, alafu chini yao Yahya Zaidi ameitwa pia, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, anaweza akacheza. Alafu Azam ikawa ni miongoni mwa timu ambazo zimeingiza ama zimeanzisha wachezaji wengi kwenye timu ya taifa. Tunaizungumzia Azam ambayo ina Lusajo, Azam ambayo ina Msindo. Yes, pale benchi utakutana na kina Foba. Foba anaondoka kwa mkopo, yes. Utakutana na Zidane Sereri, utakutana na Tepsi Evans, alafu kocha wao Ibenge. Upande wa Yanga kocha ni Foz, upande wa Simba kocha ni Fadlu. Je, kwa vikosi hivi ulivyoviona, ulivyovitazama, unadhani ni timu gani ambayo itakuwa tishio kati ya wenzake kutokana na kikosi cha wazawa? Ikatokea wazawa wote wameondoka, nani atakuwa na timu tishio? Inafahamika kwamba nguvu hasa ya hivi vilabu vikubwa inatokana na wachezaji wa nje. Tazama kama pale Young Africans utakutana na wachezaji tishio, ule utatu wa mbele. Sasa hivi kwa wazao unaona yupo Mzize, yupo Chikola, Nkane, ama anaweza akaingia Faridi Musa au anaweza akaingia mchezaji mwingine yoyote, lakini ule utatu wa mbele pale ikiwa ni pamoja na wachezaji wa kigeni. Sasa hivi unazungumza kuna wachezaji kama vile Andy Boyeli, kuna wachezaji kama vile Pacome Zouzoua ambaye panga pangua labda awe anaumwa au mpango mkakati ama ni timu ndogo anacheza nayo. Kuna wachezaji kama Prince Dube, kuna wachezaji kama Celestin Ecua, wote wale wanatarajia kucheza pale mbele. Sasa unaiona nafasi ya Chikola, Nkane, Faridi, nafasi ya Mzize, namna ambavyo inaenda kuwa ni ya ushindani kweli kweli. Na pale kwenye eneo la kiungo ni Mudathir Yahya pekee ambaye ana asilimia kubwa za kujihakikishia namba pale, kwa sababu tayari wameshamuongeza Lasin, wameshamuongeza pia Bala Conte ambaye bila shaka ndio atasimama hata badala ya Casemiro kwa uzuri, kwa sababu yule ndio anatajwa kuja kuhakikisha kwamba anasimama vyema kweli kweli. Lakini Lasin pia ni moja kati ya watu ambao wanatazamwa kuja kushikilia vizuri sana dimba. Umeona hiyo kwenye mabeki, bila shaka wananchi hawana mabeki sana wa nje, tofauti na Yao Kouassi Attohoula ambaye yuko vizuri pamoja na Boka ambaye bila shaka kwa Shabalala anaweza akapuliza sana. Golini pale ni Djigui Diarra. Kwa hiyo makipa wote hawana nafasi. Unaona pale kuna nafasi ya wachezaji wengi imepatikana, hasa hasa goalkeeping na eneo la ushambuliaji, hata katikati pia. Nafasi zote hizo huwa zinachukuliwa na wageni. Tutaandaa kikosi cha wageni peke yake alafu tuone inakuwaje. Kwa upande wa Simba unaona eneo la ushindani sana sana ni eneo la ushambuliaji na kiungo, ambapo utawazungumzia kina Jonathan Sowah, kina Mukwala, utazungumzia kina Mpanzu Kibisawala, utawazungumzia kina Budo Mutale. Umeona hayo mambo sasa. Yes, ikawa imekaa hivyo. Sasa hivi wamemuongeza pia Kante ambaye naye anakuja kushuka pale bana, hatari kweli kweli. Lakini upande wa beki, backline Simba wamekuwa wakijitahidi sana kuwa na mabeki wa ndani, lakini misimu ya hivi karibuni hususan misimu miwili mitatu wamekuwepo mabeki wengi sana wa nje ambao pamoja na kwamba walikuwepo, lakini performance zao sio za kutisha sana. Unawazungumzia wachezaji kama kina Karabu Chamu, unawazungumzia kina Che Malone, unazungumzia kina Onyango, unazungumzia kina wao waliowahi kupita pale, unawazungumzia mabeki wengine ambao walicheza eneo hilo. Lakini goalkeeper sasa hivi ni Pinpin Camara, lakini kabla ya hapo Simba ilikuwa inaamini sana katika Aishi Manula na makipa wengine wasaidizi. Akaja kipa mwingine kutoka Morocco hapa tunamzungumzia Yakubu ambaye naye pamoja na yote hakukuwa na tishio sana. Umeona bana? Yes, kwa sababu Manula alikuwa majeruhi. Lakini kwa upande wa Azam, tatizo la goalkeeping mara nyingi wao wanapata makipa wa nje ambao performance zao huwa ni za muda, huwa ni za msimu tu. Lakini sasa hivi wamempata Aishi Manula ambaye bila shaka ataenda kupata nafasi ya kucheza, na Mohamed Mustafa ashaondoka, Ahmada na yeye kwa heri. Wote hao walikuja wakiwa magolikipa wazuri sana walipotoka, lakini baada ya kufika Azam haikujulikana nini kiliwatokea. Upande wa beki, Azam wana mabeki wakati ikiwa ni pamoja na Fuentes, ikiwa ni pamoja pia na beki mwingine mrefu kabisa ambaye aliwahi kujiweka goli. Unamzungumzia nani bwana mdogo huyu ambaye naye anakaba vizuri kweli kweli. Kwa hiyo unaona vita kwa Azam inaanzia hapa hapa kwenye eneo la backline. Unakuta kina Sebo na Manyama wakiwa na wakati mgumu pembeni huku, bila shaka hakuna shida sana ya ushindani, lakini eneo la kiungo nawakuta kina Akaminko nao wanaongeza nguvu pale na wengine wengine ambao wako eneo la ushambuliaji vivyo hivyo pia utakutana na wachezaji kadhaa ambao wanakuja na kutoka eneo hili, lakini bado ya wachezaji kama Sadun, wachezaji kama Nado Sob wakiwa kwenye wakati wao wanaamudu kucheza. Faisal kabisa ndio usiseme. Kwa asilimia kubwa upande wa Azam yawezekana wao wana timu nzuri sana ya wazawa, kwa sababu ni wachezaji ambao wanamudu pia kucheza mbele ya wageni ambao wanaletwa kwa usajili wa pesa nyingi, lakini wazawa bado wanawaweka benchi wageni. Kwa hiyo hii kidogo kwa Azam inaweza ikawa ni kesi nyingine. Lakini kwa upande wa Yanga unaona tu regular starter ni wachezaji watatu peke yao, kwa maana ya Baka Job na Mudathiri, labda unamuongeza na Mzize ambaye naye sio mara zote. Kwa upande wa Simba regular starter unawaona ni wachezaji wa nne tu, kwa maana ya Kagoma, Hamza, Kapombe pamoja na Kibu Dennis. Umeona mambo hayo sasa. Lakini upande wa Azam unaona regular starter ni wengi, Faisal, Yahya Zaidi, unamuona Msindo Pasco, unamuona Lusajo, unamuona Sadun, unamuona Sop. Umeona hiyo kitu zaidi ya nusu, yani zaidi ya 10% unaona wachezaji wa ndani ndio regular starter kwenye kikosi cha Azam FC bana. Hii ni Mazoea Media, endelea kuikumbatia, yako mengi makubwa na mazuri yatakuja, lakini cha msingi zaidi ni uhakikishe kwamba una subscribe na share na kulike pia. Tia na comment yako hapo ili tuende pamoja. Oh yeah.